Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sio ile ambayo watu wanaizania kwamba yenye kikosi kipana. Ni kweli Young Africans unavyoitazama Uchebe imeshuka kiwango kama wana...
Cha kwanza niseme kwamba Yanga haijashuka kiwango. Yanga haijashuka kiwango. Yanga bado ipo kwenye ubora ule ule. Sema tu wengi tunasimama kuangalia mfumo wa timu inavyocheza. Umenielewa? Kwa sababu mfumo wa timu wao unasaidia timu kupata matokeo mazuri na kufurahisha hasa mashabiki, wanachama na wapenzi wa mpira kwa ujumla. Lakini tukija kwenye upande wa Yanga, Yanga ubora bado uko vile vile na kiwango bado hakijapotea. Shida ni mfumo wa mwalimu.
Bwana Uchebe, hebu acha masi hapa.
Tunazungumza kifutibol. Ni mfumo wa mwalimu. Mimi hapa kwenye swala la mwalimu, mimi binafsi Uchebe Yanga, kama nitachukiwa is okay. Kama nitaonekana nimeongea kitu kizuri is okay. Ila ninaomba tu uongozi wangu wa Yanga kwenye swala la mwalimu tusisubiri mpaka tufungwe. Kwa sababu mwenendo wa timu nao kuelekea tunaona tayari inatupa pressure, hali ya kutokupata imani ya kwamba je, tunaweza tukafika pale tunapotaka. Kwa sababu mwalimu ndo anaweza katuaminisha sisi na mwalimu ndo anaweza katutoa sisi kwenye hii imani. Tusisubiri tu timu, baadhi ya timu ndo tuzifunge tupate matokeo mazuri tukasahau tunapokosea. Kwa mfano tumecheza na Simba, tunajua Simba alikuja amejipanga vizuri zaidi. Alikuwa anahitaji matokeo na muda mrefu hajapata matokeo dhidi ya Yanga. Ule mchezo alikuja hakika kwamba lazima apate. Lakini je, tunakuja sisi tulijipanga vipi dhidi yao? Tulikuwa tumeandaa silaha za namna gani? Mbinu gani zilikuwa zinaenda kusupport sisi kupata matokeo kwao? Tunakuja kuangalia mchezo mzima dakika 90 shoot on target moja.
Klabu kubwa kama Yanga.
Yes. Shoot on target moja. Why? Unakuja kujua mwalimu mfumo wake sio rafiki. Mfumo wa mwalimu sio rafiki. Mimi nasema kama kuna mtu ataona nilichozungumza si kweli, is okay. Kama atakubali nilichozungumza ni sahihi kwa faida ya timu yetu, basi ataungana na mimi. Mimi naomba tu uongozi wa Yanga kwenye hili wajaribu fanya tathmini. Mwalimu nahisi hayuko sawa kwenye kuendana na kasi ya timu yetu. Kwa nini nazungumza hivyo? Tumepata hiyo, nimekupa mechi ya kwanza na Simba. Tumepata shoot on target. Tumekuja kucheza na nani? Na Azam. Hizi ndo timu ambazo tunajipima au zinaleta upinzani. Umenielewa? Tumecheza na Azam. Tumerudia yale yale shoot on target moja. No matter penalty, masuala mengine. Tunachoangalia timu inavyokuwa kwenye lango la mpinzani inafanya madhara gani? Inafungua vipi kodi? Yanga hii ilikuwa chini ya Hamid Miloud. Tuliona ubora wake. Tuliona chini ya Ramovic, tuliona ubora wake. Tuliona chini ya Gamondi. Tuliona chini ya Nabi. Ilikuwa ni Yanga namna gani? Kwa kuanzia kwa Nabi mpaka hapa tumeijua Yanga. Yanga ni ya mfumo gani? Yanga sio ya kupaki basi. Yanga ni ya kushambulia. Why leo Yanga inarudi tena? Ila Yanga ya Romain Folz ndio imerudi.
Ile Yanga ya Minuno?
Ya Minuno.
Ndio hii ya kocha Pedro.
Kabisa. Umenielewa? Yanga ambayo baada ya kocha Minuno tulimtambulisha Mabedi kwenye mchezo wa Silver Strike wa marudiano. Tukafuzu kwenda makundi. Tukatambulishiwa kocha mzuri. Kwamba kocha anayekuja ni kocha ambaye anaenda kumaliza kero zote za wananchi. Kweli alikuja kocha Pedro Gonçalves na akaja na Filipe Pedro kama unakumbuka. Mimi nikitazama Yanga ilivyokuwa na kocha watatu, nimepata picha kwamba Filipe Pedro ndo kocha ambaye alikuwa anaituni Yanga kufanya vizuri, kwa sababu bado tulikuwa tupaki basi tunaenda kushambulia. Kwa nini baada ya kutoka Filipe Yanga imerudi nyuma? Kwa Nimekuja kujua head kocha sio kocha ambaye anaendana na falsafa yetu. Tuliyemtoa ndo alikuwa anaendana na falsafa yetu. Si umenielewa vizuri? Si umenielewa?
Kuelewa Uchebe.
Kwa hiyo kuna kitu kama viongozi watatu itapendeza. Najua ratiba imetubana. Kila baada ya siku 3 mechi. Huwezi ukafanya mabadiliko haraka. Lakini aidha mwalimu wetu aambiwe ukweli. Bado mpira anaocheza sio mpira sahihi wa falsafa ya Yanga.
Anaweza akamikosesha ubingwa kama mtaendelea kubaki naye.
Inaweza ikatokea, inaweza ikatokea kama kwa mwendelezo huu inaweza ikatugharimu. Tusisubiri kufungwa. Mimi huwa nakataa. Tibu kidonda kabla kijawa kikubwa.
Ziba ufa kabla.
Ziba ufa kabla kujenga ukuta. Umenielewa? Kwa kama sisi tunaamua kwamba Yanga tunataka ubingwa na kuulinda ule ubingwa tuliokuwa tumepata misimu minne, tufanye mabadiliko mapema. Sishauri kwa nia mbaya. Sishauri kwa kusema labda kuna mtu amenishinikiza. No. Nashauri kwa mtazamo vile ambavyo naijua Yanga yangu. Najua Yanga kwa tumetoka katika misimu migumu, tumekuja kwenye msimu yenye furaha. Timu kuna wakati inapitia nyakati ngumu, tunajua. Lakini wakati huo tunapitia nyakati ngumu, mwalimu transformation yake iko vipi?
Wachezaji kama wakina Pacome Zouzoua, wakina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Allan Okello, pengine tunaweza tukawaona wabaya, kumbe chanzo ni mwalimu Pedro.
Sio anaweza kawa chanzo ni mwalimu tu. Kuna mwingine anaweza kawa ni mchezaji mwenyewe kuamka siku mbaya. Lakini tunachotakiwa kuangalia kama wadau wa mpira, mfumo wa mwalimu unavyokuwa uwanjani, timu inacheza kwa mfumo gani? Kufungwa ni jambo la kawaida kwa timu yoyote, si unielewa? Kutoa sare kwa timu yoyote ni jambo la kawaida. Kupata matokeo kwa timu yoyote ni jambo la kawaida. Je, umepata matokeo, umecheza vipi? Umefungwa, umecheza vipi? Umetoa sare, umecheza vipi? Kwa mfano, uliona wakati tunafungwa na TRA Tabora pamoja na Azam, performance ya timu ilikuwa bado iko vizuri. Wote tulikuwa hatuna doubt kubwa. Ila baada ya kuja kuyajua kwamba tumefungwa kutokana kuna kitu nyuma ya pazia, ndio maana tulimchukia kweli. Mwalimu umetukosea, inabidi utupishe. Wote ikafanyika na ikatoka. Leo hii tunakuja tukaja kuwa na kocha Minuno, tumeenda Mbeya tunatoa sare. Performance ya Yanga kila mtu aliona. Hii Yanga kwa huu mpira sio Pedro, kwani kocha Minuno hakuwa hapati matokeo? Kocha Minuno kumfunga Simba, lakini ile performance tulikuwa tunalizika nayo. Ndio hicho tunachozungumza leo hii. Yanga kwa kocha huyu kwa matokeo haimhukumu.
Ila performance
Performance ya timu imekuwa sio
Mmelizia wana Yanga.
matokeo, no doubt. Huwezi kumhukumu. Inawezekana moja ya vipengele ambavyo vipo, nazungumza kwa maono yangu, sio kwa maono ya Juma, sio maono ya fulani na nani, kwa maono yangu inawezekana moja ya vipengele kwamba Baka labda afanye vibaya ndio tumhukumu, lakini tusisubiri hayo.
Uchebe, tukiwa tunamalizia, ni kweli Simba wana kikosi kipana hivi sasa kuliko Young Africans?
Hapana, hapana, mimi nitakataa. Hata tungeweka miaka 5000 hapa kwamba Simba na kikosi kuliko Yanga, si kweli. Umenielewa? Yanga tuko bora kuliko Simba, ila sema tu ni mifumo ndio tunayosema katika uwanjani. Leo hii angalia Yanga inavyokuwa na mpira, angalia Yanga inavyokuwa haina mpira. Ndio unajua Yanga inavyokuwa na mpira inakuwaje na Yanga inavyokuwa haina mpira inakuwaje. Ndio unajua kwamba mfumo wa mwalimu ni rafiki au sio. Leo hii unakuta namba moja mpaka wachezaji wanaingiliana. Unajiuliza hii Yanga vipi tena?
Haieleweki.
Namba moja mnagonganaje wawili tena?
Imekuwaje?
Yamekuwaje? Make ni mifumo ya mwalimu sio rafiki kwa wachezaji. Aidha mwalimu anaingiza mfumo ambao ni mgumu kwa wachezaji. Na wachezaji kuadapt ule mfumo ni wa mwalimu ni vigumu. Nini kifanyike? Inatakiwa tutengeneze kitu ambacho kinakuja kutuletea faida. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana leo nikikwambia Leo hii ngoja nikwambie, hii Yanga hii tukimleta mwalimu ambaye akasema mimi Yanga nataka ishinde kwenye lango la mpinzani, wachezaji hao tunao. Tuna Okello anajua kupiga pasi za mwisho. Tuna Duke Abuya ana uwezo kupeleka mashambulizi. Tuna Mdathi anajua kukaba na kupeleka mashambulizi. Umenielewa? Tuna Max huku mzao wa machachali kupanda na kushuka. Umenielewa? Leo hii Max hicho kitu ukioni kwenye hizi mechi za hapa karibuni. Hapo katikati alikuwa amerejea. Ameonyesha kwamba wa Minuno na wa Pedro ni tofauti. Lakini sasa hivi amerudi tena kule kule. Tunakuja kuangalia hawa wachezaji tunao ambao wanaweza kafanya maamuzi kwamba mwalimu kama akiamua kupeleka mgandamizo, mpinzani anapata shida. Tunamfanya vile tunavyotaka. Kwa sasa hivi vinashindikana. Tunaweza kusema wachezaji wamechoka. Je, mfumo wa mwalimu upoje?
Sahihi. Hapo ndipo kuna shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kuchoka ni kitu cha kawaida. Je, mfumo wa mwalimu upoje? Kuna mechi back to back. Je, back to back hatukatai. Je, tunafungwa kwa sababu gani?
Sahihi.
Timu imecheza ila tumekosa matokeo. Is no problem. Tunakubali. Timu haijacheza bado umepoteza. Sidhani. Timu leo hii nakupa mfano. Ulimwona Cedric Kaze alikuwaga ana sare nyingi kushinda kidogo kidogo. Mwisho wa siku Yanga tulifurahiwa naye? Tulikataa. Tulisema hapana, sio Yanga. Akaja Mwinyi Zahera, Yanga ikaonekana ina furaha inapata matokeo, lakini unashangilia dakika za jioni kwa Mbinde. Umenielewa? Kwa ni vitu ambavyo watu tunaangalia kwamba hii Yanga kufungwa sawa, tukatai, lakini je, umecheza?
Uchebe, mambo ni mengi kweli kweli ndugu yangu, natumai tutaendelea kuzungumza mengi ya kimichezo. Mimi nikushukuru.
Mimi nashukuru sana.